Benki ya NMB, swala la afya ni la kipaumbele. Ni la kipaumbele kwa sababu tumeliweka pia kwenye sera zetu. Na sera zetu zinasema katika ile kugawana au katika ile uwajibikaji wa jamii, faida tunayoipata kwa mwaka tumeitenga katika makundi yafuatayo kwa manufaa ya wageni waliokuwepo hapa. Tumetenga kwenye afya, tumetenga kwenye elimu, lakini pia tumetenga kwenye mazingira na tumetenga katika mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala hili la afya, benki ya NMB tumejitahidi kuweka kwenye sera yetu na kusema tutachangia masuala kama vitanda, mashuka, viti vya magurudumu na vitu vingine vyote ambavyo vinasaidia hospitali kuweza kutoa huduma nzuri na bora. Tunapongeza sana mafanikio ambayo Ndanda hospitali yamefanya, na tumepita hapa tumeona ukarabati mkubwa ambao unafanyika pia katika hospitali hii. Lakini kwa kusema pia haya ni kwamba sisi kama benki ya NMB tunaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuendeleza huduma bora za afya hapa nchini Tanzania. Na sisi tukiwa kama wadau muhimu wa sekta hii ya afya, hatuna wajibu au tunao wajibu wa kumuunga mkono, na ndio maana unatuona tuko hapa leo. Na pia nichukue fursa hii kuipongeza serikali hii kwa namna ambavyo imefanya mambo makubwa katika sekta hii ya afya. Makofi jamani. Lakini pamoja na makubwa ambayo serikali inafanya, sisi kama NMB tunapounga mkono hivi tunatoa katika ile sehemu ya faida tuliyoisema kwa jamii, na tunatenga 1% katika hilo. Na kwa kusema hivyo, nisichukue muda mrefu katika kuongea. Tunapofanya kutoa haya hivi vifaa, tunaamini kabisa madaktari watatoa huduma nzuri, wafanyakazi, manesi watatoa huduma nzuri, na wenyewe watajisikia raha kutoa huduma wakiwa na vifaa bora. Hususan pia wagonjwa na wenyewe watajisikia furaha katika kutoa au katika kupokea huduma ambao wanaipata hapa hospitalini. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya NMB ikishirikiana na serikali kuboresha huduma ya afya kwa wilaya ya Masasi na hususan katika hospitali hii ya Ndanda, tumeona tuungane pamoja kwa kutoa msaada ufuatao. Tunaenda kutoa vitanda vitano vya kulazia wagonjwa pamoja na magodoro yake ambayo mnaviona hivyo hapo, lakini pia tutatoa mashuka 100, tutatoa viti vya magurudumu kama mnavyoviona, tumeambiwa hapo viko 10. Tunatoa makabati madogo cabinet zile pale tunaziona ziko 10, vitanda vya wagonjwa wasiojiweza ambao tumeambiwa hivi ni vile vitanda ambavyo kama mgonjwa ametoka kufanyiwa operation au hajiwezi ndo anawekwa pale ili kuwa anaelekea sehemu ambayo inahusika. Tunaenda kuvitoa hivyo, lakini pia tunaenda kutoa drip stand 10 pamoja na hospital sling 5, na vifaa vyote hivi vikiwa na thamani ya zaidi ya milioni 15.
Makofi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, utoaji wa vifaa hivi bado nasisitiza ni sehemu ya uwajibikaji wetu kwa jamii inayotuzunguka, na tunafanya hivi tukiamini pia kwamba katika jamii ndiko wanakotoka wateja wetu.
Aidha niwashukuru pia NMB.